Bila shaka karibu katika sehemu hii ambapo sasa hivi tutakuwa tukiangazia burudani nao wasanii kutoka maeneo ya pwani ambao tutakuwa tukizungumza nao kuweza kufahamu safari zao walikotokea na mpaka sasa hivi walipofikia. Wenyewe wanasema mziki ni wa kimidzi, manake wamejaribu kubadilika, lakini pia ukisikiza, ukiingia kwenye YouTube zao unapata pia wanaimba katika lugha ambazo wanataka kuwafikia Wakenya wote ambao wapo. Lakini sasa hivi unapata nyimbo zinachanganywa kuwa za design fulani ambapo zinalenga kuchukua utamaduni pia kuweza kuuchanganya katika nyimbo zao. Je, hiki kinachangiwa na nini? Ni kwa sababu mabadiliko yamekuwa makubwa, tukiangalia kama kina Sarkodie kule Nigeria ambapo wanajaribu kuimba na lugha za kwao kuwafikia wakwao, na vile vile hadi sisi ambao tuko katika maeneo tofauti tunawasikiza. Haya mabadiliko katika mziki yanamaanisha nini? Wengine ni wanamziki wachanga, lakini wengine ni wakongwe toka 2007 mpaka 2026. Katika Mimi Ndio Mimi Tu amejigamba sana kwenye hiyo nyimbo. Sijui ulikuwa anamkumbusha nani kwamba yeye amekuwa kwenye game kutoka 2007 mpaka 2026. Kwa hivyo ameniuliza leo, na hakika umefanya utafiti, na unavyo amejua nimefanya utafiti. Susu, karibu sana, na naona leo umetembea na wageni.
Asante sana. Aha.
Mi nataka nikupe wewe nafasi watambulishe wageni ambao umetembea nao kabla wenyewe wajitambulishe.
Aha, asante sana. Kulia kwangu hapa niko na kijana anaitwa Chibodi na kushoto tuko na kijana anaitwa Moscow. Hawa ni vijana kutoka maeneo ya Kilifi, Tezo, ambapo mimi pia ni yani originally mimi kaunti yangu ni Kilifi County, though mimi nimezaliwa Mombasa, nimelelewa Mombasa, nimeanza shughuli zangu za mziki Mombasa na vitu kama hivyo. So ni watu ambao tunafanya kazi na producer mmoja anaitwa J Crack ambaye pia ni manager wangu mimi kwa miaka kama 23. So kwa kifupi ni hicho, tumekuja, huyu yuko na kazi yake mpya ametoa, na huyu naye pia hata ana video yake I think imetoka like 30 minutes ago, inaitwa Magulumasha remix, ambao amenishirikisha mimi, amemshirikisha Manu Bias na Mr. Bado. So tumekuja kutembea tembea, at least niwaonyeshe viwanja kidogo na wao pia watoke toke.
Kabla niingie kwao kwenye Mimi Ndio Mimi 2.0, muonekana sana katika michano yako ni kama unawakumbusha watu Susu ni nani. Kwa nini umeamua kuwakumbusha watu Susu ni nani? Manake katika 207 mpaka 2026 Susu amebadilika badilika sana.
Yeah.
Alianza na michano 2007 lakini kufikia 2026 ameimba mpaka na watu wa bango hapo ndani.
Yeah.
Lakini kipi kimebadilika na kwa nini umewakumbusha kwamba 1.0 mimi nilichana style hii na sijasahau?
Yeah. Unajua poa anapenda kuchukua poa. Kuchukulia na poa kama ni kwa wale mtu uzito fulani. Kwa na malala sana kwa sababu zikija maeneo ya pwani utakuta mimi niko pale ndani. Kumekuja nini? Yani events kama let's say 80-90% ya events lazima utanipata hapo ndani. So watu huwa waga wanalalamika sana, sema mbona huwa anapewa sana kila siku vitu kama hivyo. Kuna wengine ambao nao ni wageni pia wanajiona wao sasa hivi wao ndo wanatamba, lakini sasa nikaa najaribu kuwakumbusha kwamba mimi nimetamba kuanzia 2007 ambapo ndo nilitoa hit song yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Siasa Duni mpaka sasa hii na bado niko. So nilikuwa najaribu kuwakumbusha tu. Yeah.
Chibodi, karibu sana.
Yeah. Mi nashukuru sana.
Nairobi koje?
Nairobi unaweza feel hakuna baridi, lakini unavyopumua hivi ukafeel hiyo baridi ya Nairobi unaifeel, but pia Nairobi ni sehemu yenye iko fit, yaani sehemu ambayo imechangamka sana. Nilikuwa niko kwenye wakati tuko katika mizunguko yetu, nikawa napiga utani na wasanii wenzangu kuambia kwamba vile Nairobi nimezunguka hizi siku tatu, kitu ambacho nimegundua watu wanaotembea na barabarani, watu wanaotembea kwa miguu ni wachache kushinda zile gari. Ina maana numbers za magari Nairobi ni nyingi kushinda wale watu wanaotembea kwa barabara.
Inalingana umetembea saa ngapi
Na mitaa gani?
na mitaa ipi?
Yeah. So ile mitaa
Wewe kama umekuwa Lavington magari ni mengi kuliko unaotembea, lakini mitaa yetu hii ya Pipeline nakutembeza leo usiku, utanipatia kama utabadilisha hiyo lugha ama utabadilisha hiyo kauli.
oh, sawa sawa.
Chibodi ni nani?
Chibodi ni msanii ambaye alianza kama freestyler na pia vile vile kama mwana hip hop ambaye amezaliwa Tezo, Kilifi, ambaye pia ameanza mziki kitambo kama miaka 7 nyuma, lakini kipindi cha miaka 7 nyuma alikuwa anajihusisha sana kwa swala la Freestyle rap battle, kabla sijajikita katika masuala ya kufanya my own songs, kupublish vitu kama hivyo. So for now naweza sema niko na kama miaka 5 nyuma tangu nianze kurelease my own project kama nyimbo, but hiyo miaka 2 ya nyuma kabla nianze official kurelease nyimbo nilikuwa napitia katika vilinge vya hip hop, michano ile battling Mombasa, Nairobi, Tanzania, kwa hizo vilinge vya hip hop, lakini nikaona it's a time now kufanya music sasa, kwa sababu rap inanitambulisha kama Chibodi. Unavyokuja Kilifi ama Mombasani, coastal region, ukimtaja Chibodi watu watamjua Chibodi ni msanii, lakini zile nyimbo zangu wengi walikuwa wajui, kwa sababu ulikuwa most of the time nafanya freestyle na hizo battle, but now kuna hizo nyimbo ambazo sasa na release back to back. Kuna hiyo nyimbo mpya pia Half Price Love ambayo ishaachia. I'm thank God nafanya vizuri na watu wanaipokea vizuri, so nimekuja kivingine bado. Yeah.
Umebattle na Kimbo?
Kimbo ni mrapa lakini sio freestyler, kwa sababu tunavyoenda katika masuala ya freestyle ni ile kwamba tuna battle hapa hapa, vile umevaa, vile umekaa, tofauti na yule ambaye ameandika lyrics zake anakuja ku flow a cappella.
Basi freestyle leo Nairobi.
So okay, leo nimeambiwa ni flow Nairobi, sijui ni nini, kwa nini sijapiga hodi. Mkono wa kushoto namwona Susu na hodi. Oh, nimevaa white na sasa sijapiga hoodie. Oh my God, nimeambiwa ni rap, hii ni freestyle, lakini kwangu mimi naleta matata. Wanasema uko Coast kuna mzee matata, sio ngatata. Napiga miwani na sio kikuzi. Mtangazaji naye si kapiga miwani sio meusi, ila Amosco Kenya kapiga miwani meusi, lakini Susumila bwana ni kama jasusi, anacheka cheka mbali. Mimi niko hapa na nachekelea kwa mic ni kama basi nafari. Hizi habari ziwafikie wote, wanajua Chibodi niko ndani ya KTN huko kwetu bwana. Ukisema KTN unamaanisha kaa tana, na sasa hapa tuko hapa kufanya haya mambo, yeah.
Mimi natarajia Wachonyi wanatoka cha Simba, wewe umetoka Tezo. Ulijipataje Tezo kabla nizungumze Kigiriama hapa?
Okay, Tezo nimezaliwa huko Tezo kwa sababu babu yangu ametoka Chonyi ya Kazinuni, lakini bado akanunua shamba Tezo ambako mzee wangu alizaliwa huko na mimi pia nikazaliwa huko. So tumekuwa Tezo muda mrefu na Tezo ni town yenye inakuwa kwa kasi. So tumekota korosho sana, tushakula mabibo, tushasuka sana makuti, uhalisia tushachera sana makopa kama ule mhogo.
Umekota korosho sana?
Kwa wale watazamaji ambao hawajui makopa ni nini, ni ule mhogo ambao unaparwa zile ile ngozi yake inabaki, alafu unaanikwa ukauke, utengenezwe labda unga na unatumika kwa vitu vingi.
Unakaushwa.
So vitu vingi vya halisia kwetu tuko navyo kama wapwani.
Nitarudi kuja kuzungumzia undani wa kula hayo makopa. Kwa nini ulikula hayo makopa?
Yeah.
Manake tusimweke kando Amaxo.
Amosco ya.
Amosco. Ni jina linatoka kwa Amos ama eh?
Ya, kabisa.
Wajua leo nimejaribu kutafuta Chibudi na naambia huyu hajulikani bwana. Jina lake linalofahamika ni hili Chibudi. Hilo lingine unalolitafuta utahangaika sana. Amosco, Amosco wengi watajiuliza ni nani? Nilikuona juzi kwenye SGR kajiuliza unaonekana Susu ni nani? Lakini nikasema wacha tu nifuatilie safari yangu, tutakutania huko mbele.
Okay, asante. Amosco ni msanii. Mimi ni msanii mwenye nimetokea Coast, California. Amosco sana sana anatumia lugha ya nyumbani kupitisha ujumbe wake ama kufurahisha mashabiki wake. Ya, mimi ni Mijikenda rapa kabisa.
Kusema Coast, Kilifi, mimi najua Tezo, Chonyi, Chumani, Roka, Kilifi wapi?
Mimi natokea Tezo, sisi ndio wenye Tezo kabisa pale sasa.
Wewe ndo mwenye Tezo.
Ya, sisi sasa unaona PC Baya ako nyuma, mimi niko pale Tezo Center kabisa.
Wewe na PC baya, kwa hivyo
Sisi yani shamba yetu ndio yenye imebeba ile Tezo stage kabisa.
Tezo stage yenyewe wanasema. Maisha yako katika muziki umeanza lini? Kwa nini ukaamua kwamba unajiita Mijikenda Rapper badala ya kwamba soko ni pana la kuwafikia Wakenya mpaka Kisii?
Sasa unaona ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona hakuna kitu chenye huwa kinakuwa rahisi kama kile kitu halisi. Yaani unaona wale wazee wetu walivyosema kwamba mwacha mila ni mtumwa, walikuwa na sababu kubwa sana. Mimi mwanzoni nikianza mziki sikuanza Sikuwa natumia lugha ya mama ni kuimba. Nilikuwa natumia hizi lugha geni hizi, Kiswahili, Kizungu, lakini nikaja nikafeel kuna uzito sana na kuna kuwa na ugumu sana wa mimi kusonga mbele. So wakati nilikuja jaribu kufanya lugha ya nyumbani, mashabiki wa nyumbani walinielewa rahisi sana. Yaani fan base yangu ilinielewa rahisi sana na ilikuwa ikaanza kugrow. So nikaona kwa nini niendelee kuhangaika kufanya haya mambo mengine? Kwa nini tu kama nimefanya kitu Kimijikenda na watu wamenikubali, kwa nini isiwe hiyo ndo njia? So hapo ndo Amosco alijitambua na akaona kwamba anafaa aendelee kufanya mziki wa kiasili. Though siufanyi kiasili kama wale wanamziki local wa zamani. Huu mziki wangu mimi natumia biti za kisasa na lugha ya asili. Kwa hivyo ukinisikiza, yani ni mziki wenye utasikia vibe, utasikia ni mtamu tu. Hautakuwa na excuse eti ya language ama nini, no.
Narudi tu pale pale, sawa. Umejijenga katika mziki wa kimidzi ambao unataka kuufikisha. Kwanza unaanza nyumbani, wengine wanasema tuzo nyumbani ndio uende usikike kwengine, lakini pia hili soko ni pana na ni swala ambalo nyote mtalijibu, manake pia kuna wakati Susu we pia umerudi kuanza kufanya mziki ambao umechanganya Mwanzele ndani yake ili uweze kufikia watu wa nyumbani. Kwa nini kurudi kupiga mziki wa nyumbani na tuseme kuachilia soko la taifa?
Sasa nataka nikujibu ndugu yangu. Unaona mziki una lugha moja tu na lugha yake ni vibe. Unaona mziki the moment kuna kitu unakisikia kile chenye unataka unakuwa connected na huo mziki. Si uwe umeimbwa Kihindi, umeimbwa na Kizungu, umeimbwa vipi, yani mziki hauna lugha eti ya eti ni language. Kwa hivyo mimi kwanza sasa hivi I'm very proud kwa sababu naamini kwamba mziki wangu ule mziki wa lugha yangu naenda kutambulisha kidunia pia. Kama vile venye wanafanya kina Kiss Daniel, kama vile venye unasikia kina Despacito zinatoka kule zinafika huku, zile ni local languages pia. Kama vile unasikia nyimbo za Kihindi, sisi hatujui Kihindi, lakini unaweza kuona mtu anasikia nyimbo ya Kihindi anapenda na vibe na haelewi kitu chochote.
Atakuwa na machozi kabisa.
Kwa hivyo mimi naamini kabisa kwamba sasa hivi tunaenda kutambulisha mziki wa kwetu nyumbani pia kimataifa, and I'm very proud. Ukiona mimi kama sasa hivi nimeachia EP yangu na mtu kama Susumila, a very big artist, a legend, ameniona na amekubali kwamba huu kijana na kitu, this is it, na amekubali kuimba. Hiyo inamaanisha kwamba we are heading somewhere. Hatuko kama pale kwa zamani kwenye tunajishukulia kwamba eti ukiimba kikwenu ama ukiongea kikwenu ni ushamba ama nini. Unaelewa? So nadhani dunia ya muziki ni pana na inakaribisha kila mmoja, haichagui lugha.
EP nzima ya J Crack ile ya Mwanzele upo ndani karibia nyimbo tatu pale ndani, uko na Manubaya, uko na J Crack wewe mwenyewe pale ndani.
Yeah.
Kwa nini kuchagua kupiga mziki wa Mwanzele?
Ule sasa ni Mwanzele Digital
Mwanzele Digital
ambao ulianzishwa na Mr. Bado. Unajua Kimijikenda ni kitamu sana, na I believe Wakenya wengi ambao wamesoma mashule tofauti tofauti walikuja waka interact na miziki ya Kimijikenda mahali. So tunajaribu tu kuconnect watu na culture zetu na wao pia watutambue. Unajua kutambulika kirahisi ukiwa una kitu chako ambacho ni haujilazimishi kufanya, yani hauna uzito wowote kukifanya, yani kina flow kwa sababu ni kitu ambacho toka we ni mtoto mdogo umekisikia, inakuwa ni rahisi sana kujiexpress na vitu kama hivyo. Alafu pia inakuwa katika huu ulimwengu wa competition, ukiwa unafanya vitu sawa sawa na vile vitu watu wengine wanafanya, inakuwa ni ngumu. Huwezi ukafanya mziki wa kizungu ukaimba kushinda wale wazungu, ama ukarap kizungu kushinda kina 50 Cent kina nani, umeelewa? Lakini ukirap kinyumbani, ile flow tu, hata mtu akisikia hivyo anasema, kama vile Amosco alivyosema kwamba ni vibe. So mtu anaweza asisikie waongea nini, lakini vile unavochana, vile unavoimba ama sauti yako, vitu kama hivyo. Sisi tunasikizaga nyimbo hata za Wakorino zile, mimi huwa napenda tu kusikia. Yaani unasikia jamaa anaimba mpaka unafeel yani kama yani unakaribia pepo yani. Unaelewa? Unajisikia uko mawinguni. Ile feeling na emotions ambazo mtu ameweka mpaka sauti ikatoka na vitu kama hivyo. So ni kujaribu kuleta culture zetu, Kuzipeleka mahali juu zaidi, kwa sababu watu wamekuwa wakija wana interact na miziki yetu huko. Mtu akija pengine wakuja mahotelini nini na nini, wanaona watu wa mabumbumbu sijui manini wanapiga nini na nini, lakini sasa hii at least kwa sababu ya technology na vitu kama hivyo tunafanya kazi, tunaziweka na watu wanaziona sehemu tofauti tofauti duniani.
Hii ni kujaribu kuuza mziki wa pwani kitofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wanakuja, kama ulivyosema, mabumbumbu na sengenya ndio ilikuwa zinajulikana, hizi ndio nyimbo za wapwani.
Yeah.
Ukiona tumevaa, wanawake wamevaa mahando, hivyo ndo basi ungesema huu ndo mziki wa kitamaduni wa pwani. Lakini unapobadilika na kwamba nyinyi mnauimba kama ulivyouita Mwanzele Digital, ni tofauti ipi hii?
Tofauti ni kwamba badala ya kupiga vile vyombo vya kiasilia peke yake tunachanganya kwamba unapiga kick na snare ambayo iko kwa program, alafu unapiga ndema, unasikia kafirimbi pale prr, prr, na vitu kama hivyo, unaona, so unakuwa unachanganya dunia mbili tofauti.
Kick na snare. Huu mziki unatengezwaje? Maanake sasa unaibua lile swali la kwamba hapa kuna zile firimbi, kuna zile ngoma, zote zinapatikanaje? Hili ni swali labda tungemuuliza J Crack, lakini wewe nakuona kila siku nashinda na J Crack. Wanapotengeza mziki hata kama si wako, uko naye unamwona anatengeza zile nyimbo.
Yeah.
So zina incorporatiwa vipi, zinajumuishwa vipi hizi nyimbo za kisasa kama beat ya hip hop na ndani ukisikiza unasikiza wasikia hivi kabisa hiyo kuna
Sasa vitu vingine waga ni sound ya mtu sasa mwenyewe. Unaona kama Jay yeye amekulia pia katika hiyo dunia ya hizo nyimbo za kitamaduni na sasa, so inakuwa ni rahisi. Tuseme Mr. Bado akija pale akiwa hebu niekee, maana Mr. Bado anazunguka sijui na firimbi, kuna sijui nini anazunguka zunguka nao ama hiyo ndema nini, hebu nipigie hapa ta, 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 jamaa anachukua anaiweka. So next time akiwa anatengeneza beat anajisikia acha nichukue hii kitu niweke hapa, anajaribu kusikia inaingiana, anatafuta kitu kingine. So ni kuchukua vifaa tofauti tofauti kuviweka mahali pamoja. Na sound, hata ukachukua hizi chupa mbili ukapiga hivi ukirekodi, hiyo ni sound. Kesho kuta unaweza ukafanya kitu. Ukifungua maji ukifanya ikimwagika hivi ukirekodi, hiyo ni sound. Unachukua una save, alafu next time unaenda unatumia. So ni watu tofauti tofauti ambao wanaingia pale. Watu wanakuja watu tofauti tofauti, yeye ana collect tu hizo sounds anaziweka. So akiwa na kazi anafanya na hapa nikiongeza kitu fulani inaweza kuwa vizuri zaidi. So anachukua beat yake kama ni ya raga ama reggaeton ama ni hip hop, alafu tik, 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 anachukua anachanganya, alafu so ni yeye mwenyewe kulingana na feeling yake mwenyewe vile anavyofikiria. Yeah.
Chibudi, vipi ba?
Yeah. Kama kawa.
Swali lile lile tu la kufikia soko pana ambalo mimi nasema kama nataka kumfikia Msomali huko Wajir na Garissa.
Yeah.
Lakini sasa wewe nyimbo umeimba zote ni za Kichonyi.
Yeah.
Wataelewaje yale mapingi ambayo yataja mule ndani wamaanisha nini?
Okay, kwanza kabisa kuna kitu ambacho wanasema kwa sababu tamaduni ni asili na asili ndio utajiri mkubwa katika kila jamii. Ndio maana mpaka nchi kama ya China zile asili zao ambazo wamezitegemea tangu jadi wanazitegemea mpaka sasa hivi na wanazidi kukua. Tukirudi katika kisanaa, mbali na kwamba tuna muziki tunafanya kinyumbani, bado kuna vitu ambavyo vya kiasilia ambavyo hatuwezi kuviacha. Katika huo huo muziki bado tunavyokuwa tunaimba lugha ya kwetu, kwamba kwanza tunawakilisha lugha yetu, tunaipeleka mbele, watu wajue, oh, kumbe kuna Wamijikenda. Kwa sababu naamini nikiimba Kichonyi ama memba Igiri ama Mrabai ama Kidigo, bado tuna connection ile moja kwamba sote tunaelewana kama Mijikenda. So Mijikenda music ina connection ya kwamba as a coastal people na wale ambao ni wa pwani ambao wanaishi nje ya pwani, bado tunaweza tuka communicate, kwa sababu uona saizi kukuwa na concert Nairobi ya Mijikenda music, wale wa Mijikenda wote ambao wako Nairobi utasema ngoja twende tukaenjoy muziki wa kwetu, kwa sababu huku kwenye wapo mazingira ambao yapo sasa hivi hakuna ule muziki wa asili ambao unapigwa, labda wakirudi coast ndio watapata ile muziki. So tunajaribu connect na wale watu ambao wako coast, ambao wako nje ya coast, kwamba huu ni muziki wetu, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa najaribu kumuuliza swali kaka yetu mkubwa Susumila kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka Nigerian music ama ile vitu za asili za Nigeria zinaenda sana. Kitu alichonijibu labda kunukuu kwake, alisema kwamba wa Nigeria wanapoenda sehemu na wakae hapo, kama labda wameenda club, watahakikisha zile nyimbo zao za asili wanacheza ndio wa vibe, kwa sababu wana connect kwamba hiyo kitu ya kwetu ndo tutahitaji kupata entertainment. So sisi kama Coast tunavyoenda labda kama vile swala la Doha ni kwa show Qatar, inafikia kipindi sasa atapiga zile nyimbo za asili kwa sababu Bado kuna Wamijikenda wengi ambao wako pale kwa sababu ya kuvibe music, kuenjoy ile culture yetu sasa. So tunajaribu kuambia watu kwamba hata kama mko mbali na Coast, tunajaribu kufikia kwa sababu kupitia huu muziki wetu. So muziki wa kitamaduni na utamaduni ni utajiri. Tunaamini kabisa kwamba huu muziki wetu ambao tunafanya, kwa sababu licha kwamba tunachanganya lugha, kwamba labda kuna Kiswahili, kuna Kichonyi, kuna Kiingereza, hizo lugha zote, bado tunajaribu kuambia watu kwamba bado tuna ile originality yetu, kwa sababu kitu kimoja ambacho nimekwambia kwamba nimekuwa katika hizo masuala ya rap battle nini muda mrefu Tanzania, lakini nafikia kipindi kwamba nilipokuwa naishi Tanzania, watu walikuwa wananipa challenge kubwa kwamba kwa lugha ninayozungumza, kwa sababu ni ya pwani, Kiswahili cha pwani, kwa sababu Kiswahili ni Kibantu, bado tuna connect na Watanzania sana, lakini walikuwa wanauliza, "Wewe ni Mkenya kweli?" Kwa sababu wamezoea Wakenya wale wa kuongea Sheng. So kama wamezoea kuongea Sheng, ina maana mpaka muziki wetu kuvuka Tanzania wanasikiza zile gengetone ama nyimbo ambazo zimeimbwa na lugha ya Kiswahili ya Kigenge ama ki Nairobi sana. Lakini wanaposikia nyimbo za Kiswahili wanafikiria hawa ni wetu, kwa hiyo hawezi kurecognize kama coastal music, so hawaioni kama, lakini tunavyofanya muziki wetu tukichanganya lugha ina originate kwamba oh, hii ni coastal music. Tunazidi kwenda kidunia. Narudia pale nikisema kwamba utamaduni ni asili na asili ni utajiri, so tunaenda kutangaza asili yetu.
Chibude, mimi nadhani ni kwamba umechukua huu mkondo kwa sababu mnataka kujitenganisha na hao wa Tanzania, kwa sababu wamelivamia soko sana, kuanzia Lunga Lunga hadi Kiunga.
Yeah.
Nyimbo za Watanzania zimepenya kwa kiwango fulani. Kwa hivyo mnahisi hichi Kiswahili wanachokiimba wanafanya hata sisi tunapoimba bado tuonekana ni Watanzania
Yeah.
Inakuwa ngumu ya
pia. So kuleta Umijikenda ndani ndo tunataka kujitenganisha ngano, sisi tuwe kivyetu.
kupata identity.
Exactly. Yeah.
Kwa hivyo hii identity ambapo sasa inakuja vipi? Unaona inakuja vile mnavyoitaka?
Kwanza kabisa wajua tulikuwa tunasema in the year 2016 to 2019 tulikuwa tunasema kuna kakangu mkubwa, shout out kwake Kala Moto Kiumbe, alisema kwamba Coast Talanta inapikwa Nairobi alafu zinapakuliwa, kwamba muziki wa Coast hakuna showbiz, kwamba hata kazi event zile za shows hakuna, lakini amini 100% katika wale watu wanaofanya muziki wa asili, hizo mwanzile digital, hizo bango, saizi kila siku kuna event na watu wanajaa, sanaa inaendelea kulipa, so imeleta mafanikio zaidi kupitia ule uhalisia wetu wa kitamaduni. So saizi game imechangamka, event ziko za kutosha, simu zinaita, michongo ya kutosha. So tunafurahi kwamba muziki umechangamka, si kama mwanzo, kwa sababu kitambo ulikuwa watu kujaza show mpaka waite msanii kutoka Tanzania, kwa sababu amini usiamini, watu wa Tanzania walikuwa wanajaza show zaidi kushinda hata msanii wa Nairobi pale Coast. Lakini sasa hivi kuna wasanii Coast ambao wanajaza show kushinda hata wa Tanzania, kwa maana watu washatambua originality yao ni gani. Yeah.
Bila shaka nipate pumziko fupi, nikirudi nitakuja kuangazia masuala tofauti kidogo ambayo najua wengi hawapendi kuyasema, lakini hayo ndo tunataka pia kuyaangalia. Nataka kuingia kule ndani. Kando na mziki, kuna mengi ambayo hawayatambui kuwahusu, lakini hapa ndo huwa tunayajaribu kuyatafutia ufafanuzi tuweze kuyajua kwa undani zaidi. Usende mbali. Wanasema barabara ya Tezo stage sasa kuelekea Kasava itakuwa ya lami. Kwa hivyo wanasema mziki utasonga haraka kufika Nairobi, maanake utapita na Bamba ukitokea Mariakani kwa haraka upesi, hauna haja kuzunguka njia ndefu kwenda mpaka Mombasa. Hivyo ndio wasanii wa Tezo wanavyojidaidai siku hizi, lakini ndivyo hali ilivyo. Nataka tuzungumzie baadhi ya mambo ambayo ya ndani kidogo kabla turudi kwenye mziki na kazi mpya ambazo watakuwa wanazifanya katika nusu saa la mwisho. Enzi na Susu. Susu, 2007 ulikuwa unaonekana sana mkosoaji wa wanasiasa. Sasa hivi siasa inaonekana imeenda one term, two term, wewe umenyamaza tu. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu nilikuja nikajua, unaona sisi wa Kenya tuko na shida moja kwamba kila mtu anataka akuvute upande wake.
So mimi kama msanii nikaja nikagundua kwamba kuna vitu vingine unaweza tamka vikakuletea shida kwa watu wengine, ama ukagawanya mashabiki ama mkakorogana na mashabiki. Mashabiki wetu wanasahau kwamba mimi kama msanii pia bado mimi ni Mkenya na niko na haki za kidemokrasia na vitu kama hivyo. So nikaambia wewe ukiwa msanii hauna haki zako za kidemokrasia. Ukianza kuongea mambo ya siasa, wewe fanya muziki, achana na siasa nini na nini. So nilikuja nikaamua tu nijiweke maoni yangu. But hiyo time unajua kulikuwa pia kuna kama ka transition fulani hiyo time. So nilifeel ni vitu ilikuwa lazima niongee na I was very careful kwa sababu haikuniletea shida yoyote. Nakumbuka kama King Kaka alitoa ngoma ikamletea shida, vitu kama hivyo, but mimi haikuniletea shida yoyote because nilikuwa very careful, nilikuwa na address sana sana wabunge. Na siangalii wabunge wa upinzani ama wa serikali, mimi naongea kuhusu wabunge generally na vitu kama hivyo. So ziko kazi ambazo tunafanya. Kama kuna ngoma nilifanya some like 2-3 years ago, ilikuwa inaitwa Kila Mtu, ambapo pia bado nilikuwa naongelea kuhusu vile sisi wa Kenya ni waizi. Kwamba mimi nasema kila Mkenya ni mwizi, lakini ni pengine hajapata nafasi.
Ndio.
So naenda pale nasema wasanii waizi, nani, wabunge, magavana nini, sitaji, silengi mtu specific na vitu kama hivyo.
Ulengi.
So nafanya yes, lakini na mahesabu mengi sana. Yeah.
Umejivuaje katika baadhi ya kashfa, bifu? Hazijaanza leo, nyingine ni zako wewe, nyingine wamezianzisha wao. Na acha nianze kwa Kanali na Escobar zama hizo, mpaka ukaamua acha niwe Susumila. Hii Kanali kama inaleta shida, acha niwe Susumila. Na pia kuna swali ambalo wengi watajiuliza, Kanali, Susumila na Yusuf Kombo, wewe ni nani?
Mimi nikiwa hapa ni Susumila. Lakini nikitoka tu hapa hivi, nikitoa mic hivi, mi ni Yusuf Kombo. But vile nimekaa sana kwenye hii tasnia mpaka watu wengi wanashindwa kutofautisha ama hawaoni, yani hiyo line kama mbele ilipotea.
Yusufu na Kombo hawako
Yusuf Kombo, Susumila, nani ni yeah, vitu kama hivyo.
mpaka unitumie mpesa.
So with time nilikuja tu nikaelewa. Yeah.
Umeliruka lile lingine, umejibu lile la pili, hilo la kwamba la bifu ni swala ambalo lipo sana kwenye mziki.
Lipi? La mabifu?
Leo hii umekuja na vizazi vipya, kesho kutwa namsikia Chibodi ameamua, yani anakuchana kweli kweli.
Mambo ya kawaida.
Tulienda Nairobi ukanilaza kwenye matresi, wewe ukalala kwenye 5x6 sijui nini. Hivyo vitu vyote sasa vilikuwa vya siri wakati huo, walivikubali, lakini baada ya miaka miwili mitatu wasanii hawa wanaona wacha niruke na huyu Susu.
Jamaa nakuta jamaa alinizengua.
Ndio
Ni mambo ya kawaida. Unajua mimi huwa nasema sifa ni za Mungu. Binadamu hatuwezi sifa. Na sifa ndo zinafanya watu wanakuwa wana beef na vitu kama hivyo, kwa sababu tuseme kwa mfano mimi na yeye kama hana kama vile ulivyoongea ukasema kwamba kuna wasi mind kwamba maswali mengi yatakuja kwangu, ama pengine tukienda mahali watu wengine wananichukulia, wananitreat tuseme vizuri pengine kushinda wao na vitu kama hivyo. Sasa kuna mtu mwingine umenielewa?
kwa presidential suit.
So mtu mwingine akiona kitu kama hicho ataifeel, umenielewa? Haya, tunafanya kazi mimi na wewe, lakini ukienda mahali watu wananisifu wewe hawakusifu. Lazima ile kibinadamu wewe utasikia vibaya kwa sababu mimi pia sinafanya, mbona wao wanamsifu huyu? So katika hizi biashara zetu mambo ya bifu, mambo ya kuchukiana, mambo ya kinyongo ni mambo ya kawaida kwa sababu sote tunatafuta sifa ambazo hatuziwezi. Hivyo.
Sifa kuwa anapewa Mungu peke yake, yeye ndio mwenye kupewa sifa zote.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Amosco, kwenye swala la bifu, unapoanza saa nyingine unakuambia ukitaka kupenya mlenge ule Rigandandi ule, maana yake ndo ajifanya yeye ndiye msanii wa Kimijikenda anayejua kurapu kweli Kimijikenda.
Yes.
Moja ya mfano tu, sio kwa nia mbaya, lakini bifu na kwenye hip hop, yani watu wanaona kuchanana ni kitu cha kawaida.
Kweli.
Yani tukimzungumzia Kendrick Lamar akiwa na Drake wanachanana kila siku, yani mpaka sasa hivi anadai uliiba nyimbo yangu hivi hivi.
Drake.
Haya ni mambo ambayo umeyapitia katika kukua kwako kwenye muziki.
Kusema kweli mimi naweza nikasema hayo mambo ya beef na grudges, mimi maybe naweza nikazungumza upande mwingine, lakini huo mziki wa beef na grudges naona umepitwa na wakati kidogo. Sasa hivi unaona sisi vizazi vipya Najua chuki ziko, chuki binafsi hizi sasa, hizi ni chuki binafsi baina ya wasanii ziko, lakini mimi sija experience, lakini ziko hizo vitu. Lakini mimi binafsi kwamba eti nishapitia kuwa na shida na mtu ama kusumbuana na mtu ndo nisikike ama hapana. Hivyo, mtu kama huo Regan mwenye umemtaja ni ndugu yangu, ni ndugu yangu sana. Hata juzi tulikuwa sote na wengine, mimi niko tu sawa na siwezi jua upande wao, lakini mimi niko tu sawa nao kabisa.
Sijatoa mfano wa Regan kwamba hamuna tofauti kama zipo.
No, no, nazungumza tu, wajua hizo unajua unaweza ukacheka na mtu, kumbe mtu akawa yeye ndani yake pengine anaona ile step yenyewe unapiga. So sasa hivi yani sana sana kwa wasanii ni hizi chuki binafsi wasanii wanazimiana button sana. Juzi nimeona dadangu ule Nyota Ndogo alikuwa ameenda amealikwa ile show kule, alizungumza kitu chenye kiliniuma sana.
Ameenda Bongo.
Yaani Nyota Ndogo anatafutwa akatuwakilishe kule, amechaguliwa, lakini wengi wale wenye walipigiwa simu hawakuwa wanapeana namba ya Nyota Ndogo ama hawakuwa wanapeana feedback nzuri, wanasema ashaacha mziki, hafanyi tena ni namba yani namba yake Nyota Ndogo namba yake ilipatikana kutoka nje, mtu mwenye alikuwa yuko nje ndo akapeana namba, ndo Nyota Ndogo akapatikana.
Yapika voi.
Sasa kama wasanii wanaweza fanya na vitu kama hivyo, kwa hivyo hayo mambo yako kabisa, siwezi pinga yako hayo mambo ya.
Turudi Amos. Nirushu nkuti Amos, manake kuweka koo inaanza kunipeleka mbio kama koo yenyewe.
Hakuna wasi.
Nikurudishe Tezo ulipokuwa unakuwa, umekuwa katika familia gani? Ilikusaidia vipi kufikia mziki wako na talanta yako?
Familia yangu, ndugu yangu, ninapoanza kukumbuka kuhusu familia yangu, huwa kwanza naanza kushukuru Mungu kulingana na vile nikijifikiria pale kwenye nimetoka na hapa kwenye nimefika. Mimi ni moja kati ya wale vijana wenye wametoka familia duni sana. Familia ile ya hohehahe. Wajua kuna umaskini na kuna ule uhohehahe. Uhohehahe ndugu yangu ni ule wa kuwa yani jua linapochomoza hivi unashtuka, hujui utaanzia wapi utamalizia wapi. Hiyo ndo familia ya Amosco sasa. Kwa hivyo kwenye kunisaidia sana familia yangu tuseme ni kwamba they support me kwenye kile chenye nafanya. Hawajaniwekea vizuizi vyovyote, kwa sababu unaona familia nyingi wanapoona mtoto wao, kwa mfano mimi nimesoma, na sio kwamba eti mzee wangu hajanga, nimesomeshwa na hao mabasari, mzee amesukuma mzee anajua kusukuma mkokoteni kutoka Tezo mpaka Mnarani. Mkokoteni wenye umejaa makuti ule, na anasukuma peke yake bila viatu. Unajua ile ni lami ile. Na hivyo hizo jitihada
Wajua ukimwambia mimi naelewa, lakini kuna mtu kule nje haelewi.
ya
Taka tu tumpe mfano wa kilomita, kwa sababu tukianza kusema mi Kilifi naijua, ukiniambia
Tezo paka Mnarani ni kuna kama kilomita ngapi pale?
kama 20 hivi.
Nadhani ni kidogo.
20, 25.
Kama hapo I think.
Na amemanage kufanya hiyo kitu muda wote pa.
Wacha tumuulize Google. Endelea.
Okay. Sasa unaweza ukapata ile taswira ya kuwa babako amekufundisha mpaka umefika form 4, umetoka pale, umejoin the other level tena, halafu unaanza kumwambia kwamba, yani anaanza kuona kwamba wewe uko na mambo haya ya usanii sasa. Unaelewa? Mzazi wako pengine anaweza akakosa kukuelewa ama mnaweza kuanza kusumbuana, lakini wangu mimi amekuwa very supportive and I'm really proud of them. Kama najua wananitizama watakuwa I'm very proud of them. Wamekuwa step one kwangu kwa ya support, yani kwenye muziki wenye nafanya mimi sasa hivi. Yeah.
Umewahi lala njaa?
Sikulala njaa. Niulize nishawahi lala mara ngapi njaa? Yani sisi kulala njaa unajua ni ile ku miss. Just a miss. Yeah. Mimi nimelala njaa mara nyingi sana. Mpaka wajua mimi nimekuja gundua kwamba by the way kuna kulala njaa wakati ndo nilikuwa nimeenda step za mbele mbele kidogo. Lakini mimi nilikuwa nachukulia kama kawaida yani.
Kawaida.
Yaani nafika jioni sometimes mnakula, sometimes hamli, yani nilikuwa naichukulia tu ni kawaida. Yeah.
Kwa nini? Kwa nini inakuwa kawaida?
Kwa sababu unaona utajua kuna kulala njaa kama
Umezoea kushiba.
Umeenda kule kwengine pia ukaona kwamba watu kumbe wanakula asubuhi, mchana, jioni. Lakini kama umezaliwa, kadri unavyokuwa unaona tu kwamba sometimes mnakula asubuhi, sometimes mnakosa kula asubuhi mpaka mle jioni mlale, sometimes mnakula mchana alafu jioni mlale. So it was as simple as that. So kadri ninavyokuwa, kadri ninavyoendelea kusoma ndo nikaja nikagundua kwamba kumbe ukimiss meal ndo kulala huko ndo kulala njaa.
Kulala njaa.
Unaelewa? Lakini it was our way of life. Yeah.
Kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa.
Chibudi.
Yeah.
Umesema umekula mihogo ya kukausha. Unajua kuna mtu anajiuliza, mihogo ya kukausha vipi? Ama mihogo ambayo imewekwa kama ngurung'onda, yani wakauke.
Yeah, wamekaushwa.
Ndio kipi kilikufanya ukajipata kwamba unakula? Kuna wale walikula kwa sababu tu ulikuwa utoto, wao walijipata tu walivamia, manake najua Tezo kuanzia Mtondia huku kulikuwa wakati fulani inakaushwa sana mihogo hiyo, alafu inasafirishwa mpaka kwa Mama Gibson hapo, yote hapo.
Yeah.
Unajua kwa Mama Gibson?
Yeah. Yeah, kitu kimoja ambacho nitazungumzia kuhusu hilo swala la mihogo, hiyo mihogo ya kukausha, ni kwamba mamangu mzazi na babu, kwa sababu nimelelewa sana na mama. So mamangu mzazi na babu walikuwa katika masuala ya ukulima, walikuwa wanapenda sana, lakini pia walikuwa wanapenda kutupikia chakula cha mihogo, kwamba mihogo akishapanda mingi, na wakati huo ulikuwa biashara ya mihogo sio mingi sana kama sasa hivi. So wanahifadhi chakula, lakini huwezi ukatoa mihogo shambani kwenda kuhifadhi kwa sababu itaoza. So wanachukua nafasi ya kuipara, kuianika, ili mradi ikikauka unaweza ukatafuna na nazi, kishikilio kidogo, kingoja chakula baadaye, au labda twangwe uwe unga upikiwe unga ule unga wa jora, sima ya jora ile ambayo kama inavutika hivi hiyo.
Inavutika ndio.
So ilikuwa ni kama huo kuyakausha mahindi, sorry, kukausha mihogo pia ni inaweza kutengeneza chakula kama sima kama vile ya mahindi, lakini hii tofauti yake ni kwamba inavutika. Kigiriama tunasema inanyuluka, so the way inavyovutika hivyo, lakini ukiongeza na unga wa mahindi kidogo inalainika vizuri, alafu mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Tukizungumzia familia yako, umesema umemtaja mama sana.
Yeah.
Kwa nini mama sana?
Kwa sababu mimi binafsi mzazi wangu tulikuwa na yeye, then akaseparate akaenda Malindi, akaanza familia yake tofauti. Na mzazi wangu wa kiume hakuwa labda ni mtu mdogo, alikuwa akifanya na Airtel those times, hizo Airtel lines, hizo ma aerial hizo, so alikuwa akifanya, alikuwa ni mtu mkubwa, but kwa sababu mimi nilizaliwa nyumbani na akatutelekeza pale nyumbani, na pia alitukuza vitu vingi kwa sababu amenifanya mpaka nimekomaa. Leo hii ilikuwa kuna kitu ambacho huwa tunataniana sana na wasanii wenzangu, kwa sababu mimi maisha yangu nayoongea ni maisha ya ukweli, kwa sababu kitu kimoja katika ile swala la njaa, mimi nishafikia labda kumaliza kama siku 3. Unajua mtu anaweza kuwa na njaa kiasi kwamba kunywa maji inakupata shida, lakini kwetu sisi tumelala na njaa kiasi kwamba upate nguvu ya kunywa maji unachukua chumvi unaramba ili upate ile nafasi ya kunywa maji katika ile mazingira ambayo ushalelewa. So nimekulia mazingira ambayo mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba familia yangu binafsi inanipenda, mamangu, ndugu zangu, babu yangu wananipenda kwa sababu mimi kuna kitu ambacho huwa nikiwaambia wasanii na watu wengine wanacheka. Mimi ndo kioo cha jamii pale nyumbani. Kwamba anavyosema kwamba kioo cha jamii ni kwamba japo kwamba kuna labda upande wa elimu labda ni ndogo na pia kazi zetu ni za sanaa, lakini mimi nikikosa basi pale nyumbani wote wamekosa. Alikuwa kuna kitu nasema kwamba kwa wasanii washikadau wa mziki na sanaa wanavyonipiga vita mimi, sio kwamba wanapiga vita mimi, wanapiga vita familia mzima, kwa sababu napofeli mimi wao wamefeli pia. So wananisupport kuanzia nyumbani mpaka saizi imekuwa Ngerenya kijiji kizima mpaka Tezo, kwamba kuna watu ambao wanafeel Chibodi is a good boy, yani tunasaidiana 1 2 1 2. So nashukuru Mungu kwa sababu nishakuzwa katika malezi ambayo najali kuhusu mwenye hana. Kwa maana kuna hii nyimbo ambayo ulitoa wa spoken word back on 2020 nikisema kwamba mnavyochukua wanafunzi kuwapeleka kwenye makavazi kwa ajili ya kwenda kuangalia vitu vya kale nini, wasome, waone ule uhalisia, labda kuwapeleka kwenye kuangalia labda uwanja wa ndege, ndege imetengenezwa vipi, ama labda kwenda yani katika zile kumbi ambazo watu watasoma vitu vingi. Inafaa wachukue watoto ambao labda kama wamezaliwa kwa familia ya kitajiri ama ni maskini ambao sio hohehahe sana, Mwapeleke katika wale watu ambao wanaishi maisha ya duni, ili wasome yale matatizo ambao wale watu ambao hawana wanayapitia, ndo waweze wajue kwamba wanaweka mkazo kwenye elimu, ili ama wanavyoelekezwa na jambo na walimu ama na watu wazima, waelewe kwamba wajitafute katika maisha, wajue kweli maisha ni nini, kwa sababu kuna mtu wa saizi ambaye hajui hata kulala njaa ni nini. Kuna mtu ambaye hajapitia shida, lakini kwa sababu kuna wale wengine ambao washalelewa katika mazingira ambayo ni mazuri, kuna wale ambao washalelewa mazingira ambayo ni ya kidogo ya wastani, lakini bado wanakuja baadaye wanaishi maisha duni sana, kwa sababu hawakuoneshwa maisha ya ufukara ama ya maisha ambayo hauna yapoje. Kwa sababu mimi nakumbuka nikimalizia katika story ya nyumbani, mimi nakumbuka nilipomaliza darasa la 8 2010, nilijikita katika kwenda timboni kuchimba mawe ili mradi niweze kujilipia fee pale Ngereni.
Umesema madrasa.
Nilimaliza darasa la 8,
Darasa
Oh, darasa.
darasa la 8 2010, ikabidi kaenda timboni ile kwenda kuchimba mawe kupata karo, kwenda kupata admission pale niingie.
class 8.
Ikifika Friday jioni naelekea mgodini kuchimba mawe ili mradi nijisomeshe. So nimeishia mazingira ambayo nikiona mtu anambeza ama anamwongelea vibaya mtu ambaye hana, na feel unyonge. Yaani yule mtu ambaye nikiwa nacho mtu akiniambia nisaidie, namsaidia.
Hali hiyo imekukwamisha vipi kwenye mziki wako mpaka kufikia sasa? Kwa sababu najua ukienda kwa J Crack ama ukienda kwingine, kwanza utaambiwa mimi album pesa hii, single pesa hii, ama nikutengezee biti peke yake ukatafuta atakayekufanyia mastering pesa hii. Ili kukwaza kwa kiwango gani?
Okay, mimi kuna msemo kwanza naongea kwamba mimi kitu ambacho nimejifunza, sijafundishwa kuishi vyema, lakini nimefundishwa kuishi vyema na watu. Hicho ndio kitu ambacho nishajifunza. Sijafundishwa kuishi vyema, lakini kuishi vyema na watu. Leo hii zile studio za kule kwetu Coast, niende nimpigie simu jana nataka kurekodi, njoo rekodi. Kwa sababu pale ni rekodi sana. Licha ya J ama producer yote kwamba atakuja kurekodi, kwa sababu vile ambavyo tunachukuliana, kwa sababu kuna watu wana studio na wana wasanii wao, lakini labda anaambia msanii wangu post ama kuna hivi na hivi, tafanyaje? Tunasaidiana ni kama ndugu. Kama labda kuna kitu chochote ambacho unaweza kuongea kuhusu, kuna baadhi ya wasanii ambao hawatokei crack, lakini shawasaidia labda kimaidia, kuandikia nyimbo, kusapotiana pale padogo kwangu, ambapo hata kama ni views 10 ataongeza, aongeze for the love. So inafikia kipindi mbali watu kunielewa, kwanza nilijenga utu na wao. Ule utu ndo kitu muhimu ambacho niko nacho leo mimi mpaka sasa hivi, kwamba saizi hata je nikimwambia rekodi wakati ule, saizi na rekodi kwa sababu tushajipatapata kidogo, kwamba nataka kurekodi J hanitishi pesa hata saizi, labda nikwambia shika hii, lakini hawezi kuniambia vipi pesa yangu ya studio, hawezi kunitisha pesa, lakini mimi mwenyewe niseme kwa sababu nishapata, ngoja nikukabidhi kwa sababu ni kazi unafanya. Na pia nashukuru Mungu kwamba kuna watu ambao wananishikilia mikono, na singependa kuweka kando. Shout out kwa Yusuf Kombo. Yusuf Kombo ni mtu ambaye huwa ninapokuwa nimefeli ananiambia mdogo wangu jisukume na hapa. Ninapokuwa nimefeli, kuna jamaa ambaye naweza sema shout out sana pia kwake ambaye anaitwa Mzee wa Itikadi. Mzee wa Itikadi ni msanii pia ambao tumekuja sote, lakini kwa sababu ya zile movement zetu za Nairobi, yeye pia unaniambia bro, shika hivi, jisukume katika sanaa. Na pia bado kule nyumbani kwetu katika ile wodi ya Tezo kuna kakangu mkubwa, shout out kwake, ningependa kumpa maua yake ya Honorable Thomas Chengo. Ni mtu ambaye ananishika mkono sana.
Thomas Chengo.
Ninapokuwa labda nina jambo nataka kufanya na nikimwalati mapema, basi kwa kile ambacho atakuwa ameweza kupata, kwa mradi kusukuma sanaa yangu na sanaa ya Tezo kwa mradi, kwa sababu Tezo na wasanii wengi. Tuna grupu ambao tuko na Moscow na Mzee wa Itikadi na wengine wasanii kama 10 ambao wanatokea pale Tezo. Na tunawaka kama group pale ambapo atakuwa na kiasi anaweka mkono, Itikadi anaweka mkono, Susumila anaweka mkono, ili mradi kwamba zile vitu ambavyo tunapitia kwamba tunasogea kama team. So mimi ni mtu ambaye ni mtu mmoja peace sana, lakini si ile peace ya kipande. Ni peace ya
Nakuelewa vizuri.
yeah.
Ni amani sana, sio pisi ya kipande.
Amani sana.
Bwana.
Amani sana, amani idumu. Wenyewe wanasema love kila siku. Susu, stori za hao wawili umezisikia, yako wengi hawajaisikia. Wengi wanajua, wamemjua tu Susu 207. Mbona fresh tu. Susu tuliomjua mimi 207 alikuwa form 2 na siogopi kusema hivyo. Alikuwa jamaa mmoja mwembamba sana, lakini sasa hivi ameumwa na nyuki.
Amefura.
Yani Maisha yamebadilika, amekuwa fiti kiwango gani? Na kicheki 207 na sasa hivi, kipi kimechange kwenye life yako?
Mimi naweza sema
Kabla nikurudishe nyuma ya 207.
mimi nashukuru Mungu kwa sababu after kutoa Siasa Duni mambo yangu mengi yalifunguka. And ni from hiyo time mpaka leo nimekuwa nikipiga gigs regularly. Nimetengeneza network nyingine kubwa sana. Niko na, yani najuana na watu wengi sana wa nguvu, watu ambao hata sasa hivi tuseme niko na issue ambao pengine nataka laki kadhaa, najua naweza nika despite the fact that ni mtu ambaye nimetoka tu maeneo ya Bombolulu pale, mitaa mingine tu duni duni, but naweza sema nashukuru Mungu. So far so good.
Bombolulu wapi? Kisimani, Frere Town
Mimi nimelelewa pale nje ya Bombolulu Workshops pale. Ukiwa waingia gate ya Bombolulu Workshops tulikuwa tumekodisha hapo hivyo. Na Kisimani nilikuwa na marafiki, nimecheza mpira pale Frere Town pale. Mimi nilikuwa timu yetu ilikuwa inaitwa Ziga ambayo ilikuwa pale Bombolulu Workshops pale ndani, lakini competition nyingi ama mechi nyingi ama tournaments nyingi zilikuwa zinafanyika pale Frere na Hadija pale.
na Kishada.
Kishada pia. Sasa after I think 2000 and ilikuwa 1998 tukahama tukaja tukaishi Mwandoni. Sasa Mwandoni pale, Mwandoni kubwa pale karibu na Katisha pale. Ndio sasa ni mambo ya Kishada, Bilima huko nini na nini vitu kama hivyo.
Hiyo ni safari ya kuhama huku na kule. Umewahi lala njaa wewe Susu? Ama watu wanamjua tu Susu, Susu freshi.
Mara kuna kulala njaa kwa kulazimishwa na kwa kupenda kwangu.
Ya kulazimishwa huwa ni makosa umefanya.
Though ya kulazimishwa kwamba umekosa chakula, yani hakuna namna. Umenielewa? Hiyo nimeshapitia na kuna sasa hii imekuja nimekuwa mtu mzima nalala njaa kwa kupenda kwangu ile kwamba nataka kidogo nipungue pungue kidogo nakuta nakula sana.
Wataka cut weight ati.
Vitu kama hivyo. But mimi naweza sema mimi pia ni mtu ambaye nimepitia maisha tu, sitasema ni magumu sana, but sisi ni watu ambao tulikuwa tunakaa kwa single room kama family, watu watano single room. So mimi nikifanya mziki wangu nilikuwa nasema kitu cha kwanza kabisa mimi nita feel nimeachieve, yani nita feel nimetoboa katika maisha ni kwamba watoto wangu kila mtu awe na bedroom yake. Umeelewa? Na nashukuru Mungu nilikuja nikaachieve. Sasa watoto wangu wanakaa mahali, yani wall fence nini na nini wanakaa vizuri. Hiyo ni achievement kwangu kwa sababu kile kirumu cha mtoto mmoja tulikuwa tuna mimi huambia kila siku, nyinyi mnafanya mchezo hapa lakini hii rumu yako hii mimi familia nzima tulikuwa tunakaa vitu kama hivyo.
Mashallah. Humo ndani.
So nimepitia, sitasema ni magumu sana, but nimepitia na nilikuwa ni changamoto kwa sababu nilikuwa nataka ni achieve vitu vikubwa, ama nilikuwa nataka niishi, watoto wangu waje waishi maisha tofauti na yale ambayo mimi nimeishi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza furahia kukaa ndani ya kukaa kwa single room, baba, mama, mandugu, umeelewa?
Single.
Watu wakitaka kuvaa nguo wengine watoke nje, sijui nini na nini, vitu kama hivyo.
Kakae varanda bwana kidogo, wazee wabadilishe.
Varanda ama nje, maana sasa unajua zile nyumba za Kiswahili mnakaa room, sio ati ni room, mlango ni ule sasa ni nje, hata si toka nje huko, we rudi ushamaliza.
Wanaziita nyumba za Kiswahili.
Nyumba za Kiswahili zile mnakaa wapangaji kama 20 hapo.
Wakianza kukucharaza, yani wanakucharaza nyumba.
Mkiamka asubuhi mwapanga foleni kwanza kwenda huko msalani.
Ndio nyumba za Kiswahili. Ni nyumba zipo maeneo mengi, lakini Uswahilini wenyewe wanaziita nyumba za Kiswahili. Hata sasa hivi ukitaka nyumba utaambiwa nyumba ya Kiswahili zauzwa nyingi huko Likoni. Kama una laki zako mbili unaambiwa ruka Likoni huko kachukue yako. Tupate pumziko lingine fupi, tukirudi tutakuja kuzungumzia mziki, show Majozi ilikuwaje, kufanya kazi na wasanii wa Wasafi Records ilikuwa vipi, na hiki kizazi kipi ambacho anakivuta, je, kufanya nacho kazi tofauti yake ni ipi? Ukumbuke pia hiki kizazi kinajua kuna AI, hawachoki, wanatunga tu hapo, anamwambia nitungie nyimbo, namtungia, alafu anamwambia msanii kama Susu, mimi niko na nyimbo, lakini mwisho wa siku nyimbo yote ni ya AI. AI inabadilisha vipi mziki? Yote hayo pia tutayazungumzia. Bila shaka tupo katika sehemu ya mwisho, tumalizie mjadiliano huu ama majadiliano haya kabla ya kwenda kupiga swala ya Ijumaa. Maanake najua kuna wengine hapa wameanza kuniambia oya, time za swala hizi, lakini haina neno. Tuangazie masuala ya muziki sasa.
Na kazi yako mpya ambayo umeitambulisha, ambayo umekuwa ukisukuma, lakini kwanza nataka kuzungumzia ule mzungu ule. Ule mzungu ulimtoa wapi?
Okay, yule mzungu mimi alinitafuta mwenyewe kwa sababu kuna nyimbo ambayo nilifanya naita Nakupenda, niliachia, lakini haikuwa na mapokezi mazuri kwangu ama kwa wasanii, but mashabiki wakawa wanaidisi, nyimbo mbovu, nyimbo mbovu. Lakini cha kushangaza ni kwamba akanitumia mail akaniambia na kufanya kazi na sasa, nikafikiri ni scam. Kabidi nikamwambia okay, it's fine, so unataka tufanye kazi lini? Akaniambia mimi saizi niko German lakini nitakuja Kenya, nikija Kenya nitakutafuta. Nikamwambia it's okay. Akanitumia, so wakati ule kwa amenitumia namba yake ya WhatsApp, kwa tuna communicate through WhatsApp. Akaniambia sasa nishashuka, lakini nitakuja hivyo Kilifi, nitafikia Mnarani, kuna hoteli ambayo nimebook huko, so tunataka tu tukutane tuongee kulingana na mikataba ya kazi tutafanya aje. Bado nikawa naona kama ni scam. Nikamwambia basi sawa, hamna neno. Kitu ambacho walifanya nikaona hapa, ngoja nimuite sehemu ambayo iko wazi na usawa, kwa sababu sikujua ni kina nani nakutana nao. Nita pale Fayazi pale Kilifi stage. Nikaenda na mzee wa itikadi. Kufika pale kwenda kukaa pale, baba. Kwanza nikapigwa na butwa ile pap. Kama malaika ameshushwa. Akasema, si msichana mzuri nini? Kafika pale.
Lugha ilibadilika kidogo.
Sasa unajua kuna ile kwamba una expect ni nani? Unajua kuna ile mtu unapata labda ni wale ambao umri kidogo umeenda, lakini ukiangalia hata umri wangu na wake mdogo. Unacheki saa gari likazima moto. Pum. So tukaanza kuzungumza pale kulingana na masuala ya kazi, kanisikizisha kazi zake baadhi, nikasikiza zangu, kaniambia tunaweza tukafanya kazi. So producer pia ambao unaweza unaona yuko na urahisi wa kufanya kazi ambayo ni nzuri. Kaambia producer ambaye anaweza kufanya kazi vizuri ni J Crack. So kama itakuwa vizuri tunaweza tukafanya. So ikawa ni masuala ya kuwa anilipe tufanye kazi we yake. Akanambia mimi nitasimamia project, lakini nataka wewe project ambayo utafanya itakuwa yako, mimi pia na project yangu, so utanitengenezea. So ikawa kwa ni 50-50.
50-50.
Tengenezea project yake, tukaenda tukarekodi, lakini session ikawa kidogo na usumbufu kwa sababu unajua wazungu, mpaka producer J akasema huwa anatatiza kwa sababu yeye ni mtu wa live sana, anapiga vyombo live. So J akiwa anapiga yule na hebu weka kitu hiki, weka kitu hiki. Ilichukua time nyingi kutengeneza hizo kazi, lakini tukashukuru ikakamilika. Kwenda masuala ya location. Na director wangu ambaye tumekuja sote bado Kebra alinisumbua sana wewe mzungu, kwa sababu nilienda kumpick, aliambia saa 4 asubuhi niwe nimefika. Fika pale saa 4 na dakika 10 ikakuwa kiama kwamba time nimekosea time. Basi akanigombeza kwenye gari mpaka tumefika location, yani bado ni fujo. Tukaenda tukashoot vizuri kwa maliza. So after hizo shooting zote za video ndo sasa ndege ikatua sasa uwanjani. Naambia sasa tushamaliza kazi vizuri. So tukaongea yale ambao tuliongea zaidi ya kifamilia, kunijua zaidi, kumjua zaidi kama labda ninampoa ama sina. So unajua Afrika wakiona ngozi nyeusi, ngozi nyeupe tena, hata kama na bibi anasema niko single. Lakini kwangu mimi ilikuwa tofauti. Nikamwambia mimi nina mchumba na saa karibuni tutafunga ndoa huu mwaka. Ananiambia are you serious? Nikamwambia yeah, I'm serious. Nikamwambia okay. So kama nataka kuwa kwa emotional, nikamwambia okay, kama mengine tutaongea. So tukaongea ikakuwa sawa, tuka release ngoma ikakuwa na mapokezi mazuri. Mpaka sasa kitu ambacho naweza kukwambia, alirudi kama 3 weeks back, alirudi zake German. Lakini pia alipofika kuna concert ambayo inaandaliwa mwezi wa 9. Akani request kwamba kwa sababu kuna ngoma mbili ambazo hiyo ngoma yake sasa ambayo tumefanya sote atakuwa anafanya official launching ya hiyo concert ambayo inafanyika Dortmund. Na kwa sababu kuna hiyo ngoma ambayo tushafanya sote, akanambia itakuwa vyema uje kwa hiyo event kwa sababu pia watu wengi ambao wananisupport ma lecturer, kwa sababu walikuwa bado ni wanafunzi wa chuo huko. So wanafunzi wengi wale walimu wamefeel tunataka kuja kumwona msanii akiperform live. So kama ni hiyo concert we tumwalike akuje tuje tu enjoy. So mwezi wa 9 atakuwa German Dortmund kwa ajili ya hiyo event. So nimeona ni kitu kizuri, unajua nimefanya kazi na mzungu, sikuwa na expect sasa hivi kwamba atafanya collab na mzungu. But imenipea mileage ambayo kuna yale macho ya kawaida unaweza kufikiria ni ndogo, lakini ni mileage kubwa kwa sababu si kitu ambayo ilikuwa sitegemei. Huenda labda ninavyoenda kufanya show huko nikafanya show zingine na zingine na zingine, kwa sababu muziki ni bahari pana. Unaweza kwenda sehemu ukaenda piga show moja ukajikuta unapata show 4. Mpaka sasa hizi kitu ambacho naweza kuhakikishia kwamba labda Susumila anaenda Katari hiyo mwezi huu ambao unafuata kwa show 2 anaweza piga hata kama ni 10, kwa sababu tayari washajua yuko, so na ile demand kwa so muziki pia una ile connection. Tumeshukuru kwa sababu Ni mtu fiti, ni mtu ambaye pia anaelewa mziki na anaelewa katika uhalisia wa maisha.
Kufanya kazi na mzungu kama huyo na wasanii kama Susu na wengineo humu nchini Kenya, tofauti yake ni ipi?
Okay, tofauti moja ni kwamba wajua katika kufanya kazi na yeye ilikuwa ngumu kulingana na mipangilio ya kazi, kwa sababu ilikuwa ghafla alivyokuja, alikuwa anahakikisha tufanye audio, tufanye video, sio ikakuwa kidogo ina changamoto na ile mikakati ambayo ilikuwa tumewekeana kwamba tuna shoot video yangu, tuna shoot yao, kila kitu iko sawa. Ila tofauti sasa na kazi kwamba nimemshirikisha Susumila, hapo kuna ile agreement ya kwamba nimemlipa, na mbali na kumlipa, je, location ishasort kila kitu, sio inakuwa ni zile gharama zangu zote, na je, ngoma unataka kuipeleka wapi, strategy ni gani katika upande huo. Although strategy ya mimi ngoma kama ni yangu utajipangia mimi mwenyewe, lakini kama nimefanya na mtu ambaye sasa hiyo ngoma namtegemea I push, lazima kuna strategy. So nimeona ile challenge ambayo nimepata kwa mzungu ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa amenitunuku kwa vitu vingi ambavyo vilifanya logistic nini vingi alisort out yeye, lakini kiuhalisia wa kazi ambazo labda ningesema nafanya kazi na msanii yoyote wa Kenya ambaye labda ni mkubwa kunizidi, tuseme labda Susumila, kungekuwa na vitu vingi ambavyo vingenipea pressure, kwa sababu bado Susumila ni dosi wangu, angenifanyia kwa sababu ni mtu ambaye sasa mdogo wangu aje tufanye hivi na hivi na hivi, angenielekeza. Lakini ingekuwa ni mimi sasa mwenyewe nimpangie, inakuwa na ule ugumu, kwa sababu ye brand yake na yangu ni vitu tofauti.
Muda umesonga sana. Susu amezungumza, wewe kama dosi umewabeba hawa sasa kama manager. Kwa hivyo ni tofauti. Susu sasa anaanza kukuza vipaji tofauti na kuwa manager wao, ama ni vipi?
Kukuza vipaji kuna njia tofauti tofauti. Nikisema nitakuwa manager nitakuwa nawadanganya, maana hata hiyo time nao pia itakuwa ni kidogo. Naweza sema tu na mentor na waonyesha zile njia ambazo mimi nimepitia kwa ugumu, at least wao wazipate kwa urahisi, safari yao iwe nyepesi, kwa sababu yangu ilikuwa nzito kidogo, kwa sababu mara ya kwanza kabisa ni kuingia studio ni 1999, kutoa hit song ni 2007, ambapo pia bado nili struggle kitambo nipate hata hiyo hit song, unaona. But sahi hawa ni watu ambao pengine mtu ana ngoma anaambia, "Bro, mimi nawezaje kuingia let's say KTN? Najuana na watu, pengine naweza kuvutia kama wewe, nakwambia, "Ah, tuna vijana wangu hivi na hivi na hivi na hivi," unaambia sawa, wacha tupange siku fulani. Ile yeye angekutafuta wewe, sidhani kama angekupata kiurahisi, umenielewa? So hiyo inakuwa safari yao inakuwa nyepesi kidogo. So naweza sema tu ni kujaribu kuwatoa huko nje, ule uzito ambao mimi nimeupitia wasiupitia.
Wewe si Don Jazzy.
Mziki ni business, eh? Na Kenya unfortunately hakuna hizo structures vizuri, kwa sababu katika biashara ukiinvest lazima kuwe na njia ambazo ziko stipulated vizuri kwamba pesa yako itarudi kivipi, umeelewa?
Ita return.
Lakini sasa huku kwetu bado zile structures haziko vizuri. Ukiangalia hata CMOs mara leo zina leseni, mara zishapokonywa, mara sijui nini, mara nini, so unakuwa una invest lakini blindly kwamba hujui, hakuna njia wazi ama ambayo imetengenezwa kwamba pesa yako inaweza rudi vipi.
Umepokea royalties za pesa ngapi mwaka jana ama mwaka huu kutoka music? Nisikia tu akilia sana.
Ya mwisho nilipata 107,000, alafu wakaanza vita tena. So kutoka hiyo time mpaka sasa kuna pesa imetoka kama 3 years ago.
Hiyo ni mwaka gani?
Hii time huyu nani huyu Mutua alivyoingia alipiga kama mwaka hivi, then watu wakalipwa, watu wakaanza vita.
Okay.
Unajua sasa watu wakiona kuna pesa watu wanaanza vita, lakini hawajui ile pesa waga imekuja kuja vipi. So wakaanza vita tena, mara wakapokonywa leseni nini na nini. So ukiwa wewe unawekeza alafu unatarajia ikuregeshe pesa yako, inakuwa ngumu kama investor, that is. Yeah.
Amos, tuzungumzie nyimbo yako ambayo umeachilia leo. Ni nyimbo gani, inalenga nini hasa?
Wimbo wangu unaitwa Magulumasha Remix. Ni wimbo wenye unapatikana kwenye EP ya ngoma 6 ya Magulumasha. Ya, kwa yule mtu mwenye
Miguu mipya.
anatizama na hajui maana halisi ya Magulumasha. Magulumasha ni neno la Kimijikenda. It's a process, it's a transition process. Kama vile mtoto anavyokuwa anatambaa alafu anaanza kutembea. Yaani ni neno lenye lina maana kuwa nimekuwa kwenye hali tete, sasa hivi naendelea kuwa na afueni fulani, naendelea kutoboa, wanasema lugha za mtaani, Magulumasha.
Ya, niwarahisishie, ni mtu mwenye gari miguu ikichoka magurudumu naweka mapya.
Anabadilisha.
Kwa hivyo yeye amebadilisha, ako na maguu mapya, kwa hivyo saizi anaweza kanyaga kokote, hata ukimwambia Samburu atafika, au sio?
Hiyo
Au sio?
Hizo EP hapo ndani kwa haraka upesi ni ngoma sita umesema.
Kabisa.
Umehusisha nani na nani na nani ndani yake?
Pale ndani nimefanya wimbo mimi na Susumila, halafu kuna huu wa Magulumasha wenye Susumila alirudi pale tena akanibariki, Mr. Bado na Manubayas. Kuna mwingine nimefanya na Rick Melody.
Bado na bias mahali pamoja.
Bado Susumila na Manubayas.
Yeah. Huu Magulumasha remix nimefanya na Susumi.
Hawatakupoteza humo ndani.
Hapana, wananipoteza vipi na mimi ni kijana wao, wanataka wanione nimefanikiwa. Kuna wimbo nimefanya na Rick Melody pale, kuna wimbo nimefanya na Trix, kuna wimbo nimefanya mimi mwenyewe uko pale. Kwa hivyo ni EP kubwa sana na ni package yenye watu wanafaa kufika pale waka enjoy kabisa.
Tricks tricky day.
Huyo huyo kabisa, Trix mmoja huyo.
Safi. Nimebaki na dakika 3, kwa hivyo kila mmoja nimpe dakika yake moja. Nitamaliza na Susu. Tuchukue dakika yako ya mwisho ya kufunga, itakuwa ni ipi?
Mimi ningependa sana kutoa shukrani nikianza na nyinyi wenyewe. Hii ni nafasi kubwa sana.
Karibu sana.
Mbali na kuwa imenitoa ushamba, pia
Haifai kuwa hivyo bana.
mbali na kuwa imenitoa ushamba, pia imenikuza mahali na mimi imenisukuma mahali. Pili, ningependa kupeleka shukrani, nimekuja na bosi wangu pale mzee wa Itikadi, niko na grafa wetu pia pale mzee wa Itikadi. Pia kuna bosi wangu mwingine anaitwa Mijikenda Vibes, najua anafuatilia. Tatu, wale mashabiki wangu sasa.
Mijikenda Vibes ule wa AI.
Wewe ndo namuita AI.
Mpe salamu zangu lakini.
Wewe ako na mchango mkubwa sana kwenye hiyo video ya Magulumasha, so I really appreciate that. Kuna shabiki zangu sasa wale wenye nao wanaendelea kumsukuma Moscow kutoka nyumbani nakotoka kule California, Mombasani, Nairobi, kila mahali. Halafu mwisho kabisa nisisahau familia yangu, najua wanafuatilia, nawapenda sana. Kijana wenu nimetoka home kuja jiji kutafuta. I love you so much.
Chibude.
Oh, yangu inakuwa kitofauti kidogo. Yeah, kubali rafu, beki unayejiamini, natoka pwani ukibana, natokea pwani, bakuli chafu, chakula wakiekea nini, weka kichwani kwa rap, sina upinzani, waliomteka Roma waniteke na mimi, ndo watajua Chibo na roho ya Idi Amini, na haipingiki, haina kiki, wamenipa siti, mchaka mchaka chinja, wameshindana wakashindwa. Yeah, wananiita Chibodia all the way from California, Tezo Bongoland. Na pia napenda kupeana shout out kwa watazamaji wote wa KTN, watangazaji na stakeholders wote, twashukuru sana kwa mahojiano haya. Tunaona tutaendelea kusukuma sanaa ya pwani na sanaa yangu kwa ujumla, na pia ningependa pia kumshukuru Susumila kwa ajili anavyotusukuma katika sanaa, kushukuru mashabiki, washikadau wote, familia, ndugu, na pia bila kumsahau my big brother, my mentor, yeye pia huwa mwandishi by the way wa ngoma zangu, Honorable Thomas Chengo, shout out kwake, kiongozi wetu wa Tezo, yeye pia huwa mwandishi katika ngoma zangu. Mzee wa itikadi, director wangu Kebram, shout out sana kwake. Napenda kusema tu kwamba sanaa sio maigizo, na sanaa ni ujumbe mzito ambao inafaa wasikilizaji wazidi kusikiza. Napenda kuenjoy music, that's it.
Susu kama Susu.
Mimi naweza sema tu nashukuru kila mtu ambaye amenishikilia hii miaka yote.
Miaka mingapi sasa hizi?
Miaka kama 20 na ngapi? 27. So naweza sema tu nashukuru kila mtu ambaye amenishikilia hii miaka yote.
So tukifika 30 tutegemee pia Susu at 30 show ama?
Nafikiria, nilikuwa nafikiria nipange hivyo. Tulikuwa na Nyota Ndogo juzi tukiongea hiyo story kwa sababu mimi na Nyota Ndogo tuliingia studio time moja.
Sawa, tumalizie.
So naweza sema tu nashukuru kila mtu na watu waendelee kusupport muziki mzuri na watu waendelee kutusupport wasanii wa Kenya. I believe tuko na mengi sana ya kuofa.
Asante sana. Na show pia atakuwa anafanya kule Qatar,
Tarehe 13 uko ndani ya Qatar, Doha.
Ndani ya Qatar Doha kule, Waswahili wote watakuwa mgoja kule.
Au sio?
Maanake wamejaa wakimngoja Qatar, wengine wanasema ni Kenya ndogo. Ukiingia wamejaa wa Kenya tele ambao watakuwa labda wanaenda kumsikiza Susumila.
Au sio?
Niwashukuru sana na kwa kunipatia fursa hii kuja kuzungumzia sanaa yenu na safari yenu.
Asante sana. Asante.
Kufikia hapo mimi sina la ziada mtazamaji, manake nikisema sana nitayatia maji, na kule kwetu pombe unapolitia maji basi unaliharibu. Kwa hivyo kufikia hapo, wacha nimalizie hapo. Naitwa Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa kheri, uwe na mchana mwema.